Sawa, leo safari yetu ya hekima kupitia kitabu cha Yoshua inafikia mwisho na tunakaribia kusikia hotuba ya kuaga inayogusa sana. Yoshua anakaribia kusema kwa heri kwa taifa ambalo amependa na kuongoza kwa miaka mingi. Unajua, ilinikumbusha kwamba kuna mambo kadhaa katika hotuba hii ya kuaga yanayostahili kuigwa leo. Elementi ya kwanza katika neno ni unyenyekevu. Yoshua anataka kumtukuza Mungu kwa sifa zote za kazi yake ya ajabu. Sasa tuko katika Yoshua sura ya 23 na hapa katika mstari wa 3 anasema, mmeona yote ambayo Bwana Mungu wenu amefanya kwa ajili ya mataifa haya yote kwa ajili yenu. Kwa maana ni Bwana Mungu wenu ambaye amepigana kwa ajili yenu. Unaweza kweli kuweka mstari wa chini mara 13 katika sura hii ambapo Yoshua anarudia maneno Bwana Mungu wenu. Bwana Mungu wenu anastahili sifa zote na utukufu wote. Jambo la pili linalonigusa hapa ni kwa neno moja, utii. Hapa chini katika mstari wa 6 Yoshua anasema kuwa na nguvu sana, yashike na kuyafanya yote yaliyoandikwa katika kitabu cha sheria ya Musa na kuyaacha, wala usigeuke upande wa kulia wala upande wa kushoto. Sasa kitabu cha sheria ya Musa ni vitabu vitano vya kwanza vya Agano la Kale ambavyo tumejifunza pamoja. Kwa hiyo Yoshua anawaambia watu kushikamana na kitabu hiki. Kwa njia hii ndiyo funguo ya mafanikio ya kweli kwa mtu yeyote na taifa lolote. Sasa unaposhikilia kitabu hiki, maisha huenda yasipate urahisi, lakini utakuwa unatembea katika mwelekeo sahihi, utii. Sasa hebu nikupatie elementi ya tatu kwa kifupi. Ni neno tahadhari. Hapa katika mstari wa 7 Yoshua anasema kwa nini kuzingatia neno la Mungu ni muhimu sana, ili msichanganyike na mataifa haya yanayobaki miongoni mwenu, au kutaja majina ya miungu yao, au kuapa kwao, au kuwahudumia, au kuanguka mbele yao. Kwao na kwetu, wapendwa, hadi leo vitisho vikubwa unavyokumbana navyo si vya kiuchumi wala kimwili wala kiakili. Hatari kubwa inayokukabili ni mchanganyiko wa maadili na kiroho. Yoshua anawatahadharisha taifa hapa. Sasa kwa hivyo, hapa katika sura ya 24 Yoshua anatoa hotuba ya kuaga ya kweli kwa taifa. Na katika mistari ya kwanza 13 Yoshua anatoa somo kidogo la historia. Anasimulia tena jinsi Mungu alivyowatoa Waisraeli kutoka Misri na kuwapa nchi ya Kanaani. Na kisha anatoa kauli hiyo ya kawaida hapa katika mstari wa 15. Kuhusu mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Sasa kumbuka kwamba Yoshua sasa ni mzee. Hii imekuwa kauli mbiu ya maisha yake. Ninachagua kumtumikia Mungu leo. Wapendwa, hii lazima iwe chaguo letu leo. Sio miaka 40 iliyopita, sio miaka 10 iliyopita, sio jana, lakini leo. Nilipokuwa nikikua, baba yangu wa kimishonari aliniambia, mwanangu, ukifanya uamuzi wa kumfuata Bwana kabla hujatoka kitandani, maamuzi mengine yote utahitaji kufanya siku hiyo yatakuwa rahisi. Na hiyo ni kweli. Unajua, nafikiri ni ya kuvutia hapa kwamba Yoshua hasemi tu kuhusu kumwabudu Mungu, bali kumwabudu Mungu pekee. Kama unatafuta mafanikio ya kifedha, na maanisha hiyo ina umuhimu zaidi kwako kuliko kazi yako au soko la hisa. Vizuri, hiyo ndiyo hasa unayomwabudu. Kama mpenzi wako anamua viwango vyako vya maadili badala ya neno la Mungu, basi mpenzi huyo, unajua nini? Ndiyo Mungu wako. Huyo ndiye unayemwabudu kwa kweli, kwa sababu ndiye unayemtii na kumisikiliza. Yoshua anasema hapa kuhusu mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Na nataka usikie jibu la watu hapa katika mstari wa 18. Sisi pia tutamtumikia Bwana kwa maana yeye ndiye Mungu wetu. Sasa hiyo ni jibu zuri. Lakini kisha Yoshua anajibu hapa katika mstari wa 19, hamuwezi kumtumikia Bwana. Subiri kidogo, nini? Yoshua hapa amewauliza nani atakayejiunga naye kumfuata Bwana, na mikono zaidi ya milioni 2 imeinuka wakijitolea kwa Mungu.
Namaanisha Yoshua ameshinda tu tuzo ya jibu la kiinjilisti katika ibada yoyote moja. Lakini sasa anasema hapana, shikeni mikono yenu chini kwa sababu hamumaanishi kweli. Sasa tunagundua kinachoendelea hapa katika mstari wa 23, kama Yoshua anavyosema, basi ondoleni miungu ya kigeni iliyo kati yenu na mwelekeze mioyo yenu kwa Bwana Mungu wa Israeli. Oh, Mungu wangu, Waisraeli walikuwa wakijitolea kwa midomo yao, lakini si kwa maisha yao. Bado walikuwa na miungu ya akiba nyuma huko kwenye mahema yao kwa ajili ya dharura tu. Najiuliza ni watu wangapi leo simama kanisani na uimbie Yesu wangu nakupenda, najua wewe ni wangu, wakati mioyoni mwao wanafikiria ninachopenda sana ni, unajua, ningependa nyumba kubwa au afya bora au alama bora zaidi. Yesu wangu nakupenda, lakini si kama ninavyopenda vitu vingine hivyo. Yoshua anasema kwa ufanisi, shikeni mkono wenu chini. Hamumaanishi. Anasema hapana, kwa ajili yangu na nyumba yangu, nyumba yangu tutamtumikia Bwana bila kujali Bwana atafanya nini kwa nyumba yangu, afya yangu au fedha zangu. Hiyo, wapendwa, ni kujitolea kweli kwa Mungu. Sasa kitabu cha Yoshua kinaenda kumalizika na kutakuwa na mazishi matatu yatakayozungumziwa hapa. Utakuwa na mifupa ya Yoshua, mwili wa Eleazari kuhani mkuu ukishughulikiwa, na hatimaye hapa kuna kifo cha kiongozi huyu mkuu Yoshua. Mstari wa 29 unasema, baada ya mambo haya Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Bwana alikufa akiwa na umri wa miaka 110, na walimzika katika urithi wake mwenyewe. Unajua, hii inaweza kuonekana kama njia ya ajabu kumaliza kitabu hiki, lakini nadhani ni yenye nguvu sana. Mazishi haya yanaonyesha kwamba Mungu anashika neno lake. Yoshua na hawa wanaume wengine wawili, hawa wanaume waaminifu, wote wameshikwa katika nchi ambayo Mungu alikuwa ameahidi watu wake miaka mia kadhaa kabla wa Yoshua. Nilipokuwa nikikua huko Norfolk, Virginia, moja ya maeneo yangu ya kupenda kutembelea katikati ya Norfolk ilikuwa ni makumbusho ya MacArthur. Kusema kweli, U.S. Watoto wa wamishonari walijua kila sehemu ya jengo hilo zuri la ghorofa tatu ambalo tungechunguza hapo katikati ya ghorofa ya kwanza. Hii ni labi ya marumaru, na chini ukitazama juu ya ukuta wa shaba unaweza kuona makaburi ya Jenerali Douglas MacArthur na mkewe. Sasa kama hujui kuhusu mtu huyu, alikuwa jenerali wa nyota tano ambaye aliongoza vikosi vya washirika katika Pasifiki wakati wa vita vya pili vya dunia. Baadaye aliteuliwa kuwa kiongozi wa kujenga upya Japani baada ya taifa hilo kushindwa na MacArthur. Kwa umaarufu alisihi wamishonari 1,000. Wamishonari wa Kiinjili walikuja Japan baada ya vita na kujenga upya taifa hilo. Sasa ingawa nilikuwa na umri wa miaka 4 tu, bado naweza kukumbuka mchakato wa mazishi yake katikati ya Norfolk, ambapo maelfu ya watu walijaza mitaa. Bado naweza kukumbuka nikiona gari la farasi na jeneza lililofunikwa na bendera. Ninakumbuka pia nilipokuwa mkubwa nikienda kwenye makumbusho ya MacArthur au Memorial, jengo hilo, na kuangalia filamu hii ya rangi nyeusi na nyeupe. Picha za jenerali mzee akisimama mbele ya Congress na kutoa hotuba yake ya kuaga. Hotuba yake ilimalizika na maneno haya: dunia imegeuka mara nyingi tangu nilipokubali kiapo kwenye ndege huko West Point, na matumaini na ndoto zimepotea kwa muda mrefu. Lakini bado nakumbuka wimbo wa moja ya nyimbo maarufu za Barak za siku hizo ambayo ilitangaza zaidi kwa kiburi, wanajeshi hao wazee hawakufi, wanakawia tu. Na kama yule askari mzee wa wimbo huo, sasa nafungia kazi yangu ya kijeshi na nakawia tu. Askari mzee ambaye alijaribu kutimiza wajibu wake kama Mungu alivyompa mwangaza wa kuona wajibu huo. Natumai kwamba mwishoni mwa maisha yetu tutakuwa na uwezo wa kusema kwamba tulitimiza wajibu wetu. Tulitimiza kazi ya Mungu kwetu, chochote kile kilichokuwa. Unajua, najiuliza, je, tunawasilisha kwa kizazi kijacho, si tu kwa midomo yetu, bali pia kwa maisha yetu, kwamba Mungu anastahili kuaminiwa, anastahili kufuatwa, na zaidi ya yote anastahili kuabudiwa. Sawa, Yoshua alifanya hivyo.
Na kwa hivyo tunapaswa kusema kwa heri kwa askari mzee huyu Yoshua hadi tutakapokutana naye kibinafsi katika nchi ya ahadi, na tunaweza kumwambia jinsi tulivyokuwa na shukrani kwa mfano wake. Alitufundisha jinsi ya kuishi. Alitufundisha maana ya kuwa na kauli mbiu hii ya maisha. Kwa upande wangu na nyumba yangu, sisi tutamtumikia Bwana kweli hadi safari yetu inayofuata ianze wakati mwingine ujao. Wapendwa, na neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu iwe nanyi nyote. Amina.